Itakuwa ngumu na tunacheza na timu ambayo ina quality ya wachezaji kutoka mataifa tofauti, lakini tumejaribu kuwa push, tumejaribu kuwazuia na tumejaribu kushambulia. Na ukiangalia timu yangu kipindi cha kwanza tumeweza kutengeneza nafasi kama mbili tatu. Nilikuwa nimeshawaambia wachezaji wangu kwamba to be composed in front of target, lakini kikubwa tunazidi kufanyia kazi. Tumekosa nafasi, unajua ukikosa nafasi mbili tatu wakija kwako wengine wanaweza kukuadhibu. Kwa hiyo mimi nasema Yanga wametumia kupata ushindi kwa wachezaji ambao wanaweza kaamua matokeo moja moja, kwa sababu goli waliolifunga lilitakiwa jitihada za mchezaji binafsi kuweza kupata goli na katika eneo ambalo alikuwa. Kwa hiyo kikubwa ninachosema ni kwamba ninazidi kuihamisha timu yangu na siku chache nilionayo, lakini nimeona kuna mapungufu na kuna mafanikio. Kwa hiyo tungeweza kutengeneza nafasi nyingi na tungeweza kuzitumia hata japo mbili. Hii mechi kwangu mimi ilikuwa inaenda sare, lakini matokeo ya mpira ndio yanakuwa hivyo, wakati mwingine yanakuwa hayako upande wako. Kwa hiyo mimi nasema nimeyakubali na twenda kukaa na kutengeneza yale mapungufu, kurekebisha na mazuri kuboresha zaidi.
Pengine leo kocha umejifunza jinsi ya kutumia nafasi kucheza timu kubwa kama Young Africans.
Ndio nilosema kwamba unapopoteza nafasi ujue utaadhibiwa. Kwa hiyo kitu cha kuweka umakini sana tunapotengeneza nafasi. Ukicheza na timu ngumu, timu kubwa kama hizi, ni kwamba ukipata nafasi zako mbili basi japo tumia moja. Ukidelay kutumia basi ujue kinyume chake wewe utakapopata matatizo ni wewe.